IGP Sirro amesema jeshi la polisi linatambua makosa ya kimtandao yanayofanywa na mwanadada Mange Kimambi na wanalishughulikia swala hilo. Lakini vipi kwa mwanadada huyu ambaye amekuwa akiisumbua serikali kwa maneno yake ndani ya mtandao? Baada ya kupata taarifa hiyo, Mange Kimambi akaandika, "Nakojoa na wacheka kwa dharau, Sirro umeweweseka sababu juzi nimesema nitakudhalilisha wewe na jeshi zima la polisi. Juu ya shambulio la Lissu ndo unanitishia ili nisiongee, na nitaongea. Nimeambiwa tu nisubiri kidogo, ila Sirro wewe na hiyo serikali unaitumikia hamtokaa kunisahau." Akamalizia, wauaji wakubwa. Hakuishia hapo mwanadada huyo mwenye maneno ya mauzi na kejeli. Madai yao ndo wananitishia mimi au wanawatishia Watanzania wengine ili wawaogope, waone kama jeshi la polisi linamshughulikia Mange aliyeko Marekani. Je, mimi niliyoko TZ? Alioji Mange Kimambi. Mange Kimambi aliendelea, hamna lolote. Mngekuwa mna hata punje ya matumaini ya kunishughulikia kisheria, msingetangaza. Toka lini polisi wakamtaarifu mtuhumiwa wanamshughulikia ili na yeye ajipange? Hamna cha kunifanya. Mtawanyanyasa hao hao walioko Tanzania. Labda mnivizie nimeenda nchi isiyo na demokrasia ndo mtanipata, ila kwa Marekani forget it. Mmesahau Marekani panaitwa the land of the free? Alioji Mange Kimambi. Hakuishia hapo, aliendelea, labda kama mnanishughulikia kwa kunitoa roho, labda mnitumie watu wa kunicharaza risasi, ila mimi kupandishwa ndege na serikali ya Marekani kurudishwa TZ kwa kosa la kumkosoa na kumchamba rais ambaye anaminya demokrasia, forget it. Yaani nyinyi ni wapumbavu. Habari zenu za kumpiga Lissu risasi dunia nzima wanazo, then mnadhani serikali ya Marekani watanirudisha kwenye nchi ambayo wanajua fika naenda kuuawa? Tena jaribuni muone mtakavyonisaidia kupata makaratasi ya political asylum or whatever they call it. Hamniwezi mimi mnaonyanyasa taifa. The only way mtaniweza labda muwazimie Watanzania wote mitandao because of me. Alafu mwanamitandao huyu aliendelea kuhoji, hivi hii serikali haioni haya jamani? Kweli IGP wa nchi ananizungumzia mimi tena kwenye nchi ambayo jeshi la polisi linashindwa kusolve mambo yao makubwa, eti they are wasting time on someone anaikosoa serikali? Kweli ndo serikali itakayoleta maendeleo? Alioji maswali. Jina langu ni Elijah Kitomari ambaye ninahakikisha nakuwa nikikuletea habari ambazo zinakuwa zinatokea punde katika mitandao na masuala ambayo yanahusiana na nchi ya Tanzania na dunia kiujumla. Usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Twitter, Facebook, utasearch Ndoto TV, lakini usisahau kumtafuta Bwana Elijah Kitomari kupitia mitandao hiyo hiyo. Unachotakiwa kufanya ni kutafuta tu Elijah Kitomari, alafu usisahau kusubscribe hapa chini kwenye button nyekundu.